Bwana, taarifa nyingine bwana ni ile ambayo imetoka jana kama mtakuwa mmeiona, na ikiwa inawahusu Young Africans, na hii ni kwa mujibu wa shirikisho la kukusanya takwimu na kutunza historia za vilabu duniani kwa upande wa mpira wa miguu IFFHS. Si mtakuwa mnaikumbuka vizuri. Sasa Young Africans bwana wamepanda mpaka nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika, na hii ni kutokana na performance nzuri ya Young Africans bila shaka katika ligi na katika michuano mbalimbali ikiwemo pia ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo walifanikiwa kufika robo fainali, huku nyuma yake pia wakitoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Sasa kwa mujibu wa IFFHS, Al Ahly anashika nafasi ya kwanza akiwa na alama 226, wakati Zamalek anashika nafasi ya pili akiwa na alama 139. RS Berkane anashika nafasi ya tatu akiwa na alama 133, alama 112 anazo Young Africans katika nafasi ya nne. Esperance de Tunis ana alama 111 nafasi ya tano. Nafasi ya sita Atletico Petro de Luanda wao wana alama 111 pia, na Mamelodi Sundowns nao pia wana alama 111. Alafu Pyramids ya Misri nao pia wana alama 107 katika nafasi ya 8. Nafasi ya 9 ni TP Mazembe alama 106, alafu USM Alger nafasi ya 10 akiwa na alama 100. Sawa eh?
Yanga nafasi ya ngapi?
Yanga nafasi ya 4.
Simba Sports Club
barani Afrika. Simba yupo top 10.
Hizo mpya hizo.
Ikufikie hii. Elewa hiyo Alex?
Yeah, of course nimeelewa na ilipaswa tu kuwa hivyo. Yani haikuhitaji wala kuwa na mijadala mingi kwa sababu IFFHS ni shirikisho ambalo linahusika na utoaji wa data, historia na takwimu kwa ujumla wake kwenye mpira wa miguu.
kwa ujumla wake,
Wanachokiangalia ni kufanya mahesabu ya kila mwaka kwamba timu imeperform vipi, imekusanya ina takwimu za aina gani kwenye msimu mzima, wamefika level gani, wamefanikiwa kwa level gani, then baadaye wao sasa wanakuja kuangalia kwenye sifa zao kwamba kwenye takwimu ambao ndo zile data zenyewe sasa kwamba umekusanya umeshinda michezo mingapi kwa mwaka, kwa msimu mzima kwenye ule mwaka wao wa mashindano, kwamba umeshinda michezo mingapi kwenye mwaka wao wa mashindano.
Hivi wao wana kwenye kushinda pale ndo wanazigawanya in terms of point, eh?
Of points, yes.
Okay.
Yes, kwenye idadi ya mechi ambazo umeshinda kwenye mwaka wao wa mashindano. Baada ya pale wanakuja kucalculate sasa na kile kwanza wanaanzia kwenye ligi, wanakuja kwenye mashindano pia ya kimataifa, then baadaye wanajumuisha. Kwa sababu tunavyotafuta ubora wa klabu kwenye bara husika, tunaanzia ubora wa klabu kwenye ligi, alafu tunakuja sasa nje ya ligi yako, tunakuja na wale wengine ambao wanashindana nao sasa kwenye bara, ambao kwa maana mashindano ya kimataifa sasa.
Swali unajua
hapa wanajumuisha, wanaweka, wana calculate, then wanakuja kuangalia yupi anakaa wa kwanza, yupi wa pili, yupi wa tatu, yupi wa nne, kutokana na zile points ambazo kila mtu amezikusanya kwenye mwaka wa mashindano ambao IFFHS wao wanahesabu.
TV3, TV3, Game on.